Ndugu zangu, katika kikao cha timu ya wataalamu wa halmashauri ya mji wa Kibaha, baada ya kumaliza mwaka wa fedha, watumishi walikaa na kutafakari, wakaona kuna kila sababu ya kuwapa faraja na furaha wahitaji ambao sisi ndio wazazi wao tuliobakia hapa duniani. Watoto wale ambao mnaona mbele yenu wangependa kuwa na familia zao, lakini Mungu Mwenyezi kwa sababu moja mbili anazojua yeye, watoto wale wakabaki duniani wakiwa hawana wazazi, hawana walezi, wakabaki kuwa yatima. Wenzetu kwa nia njema wakawachukua, wanawalea na kuwatunza. Kazi hiyo ngumu na ya taabu sana ya kutunza watoto wale wanaifanya kwa moyo wa upendo na huruma ya Mungu. Na ndio maana watoto wale mnawaona wameimba hapa kwa tabasamu, wakimshukuru sana Mungu, lakini wakimshukuru na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni kazi kubwa wanaoifanya wenzetu hawa wa makao. Kwa hiyo watumishi wa halmashauri wakasema tuna kila sababu na sisi sehemu ya jamii hii pana ya halmashauri ya mji wa Kibaha, twende tukawape faraja na furaha watoto hawa, twende tukawape amani, twende tukawape kile ambacho sisi tunacho, ili na wenyewe wafurahi kwa sisi ni wazazi wao. Lakini wakasema hatuwezi kwenda peke yetu, twende na wananchi wa Kibaha, twende na viongozi wetu wa dini, twende na asasi mbalimbali, tukashirikiane kuwapa faraja watoto wetu hawa wa vituo vyote 9 vilivyoko kwenye halmashauri ya mji wa Kibaha. Na kazi ya kuwahudumia watoto hawa si kazi ya watu wa makao, ni kazi yetu sote Watanzania na wananchi. Na ndio maana kila wakati na kila mahali mnamuona Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa zawadi, amekuwa akitoa vyakula na huduma mbalimbali na mahitaji kwa vituo mbalimbali vya watoto yatima. Maana bado serikali ni jukumu letu kuwahudumia watoto hao. Lakini wanangu, nataka niwaambie, ninyi si yatima, kwa sababu sisi wazazi wenu tulioko hapa tumekuja kwa upendo, kwa sababu tunatambua ninyi ni watoto wetu na tunawapenda sana. Lakini wanangu, ninyi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi inawapenda sana. Shule tunajenga, madarasa tunajenga, vituo vya afya vinajengwa. Ninyi someni, si yatima. Serikali yenu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali, inawapenda na inawategemea. Ni imani yetu miongoni mwenu tutapata viongozi wa taifa hili na watendaji waaminifu wa kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu viongozi na wageni waalikwa, leo tumekuja hapa kuwapa tabasamu watoto wetu na kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia ili nchi yetu iendelee kuwa na amani, halmashauri yetu ya mji wa Kibaha iwe na amani, tuweze kuwatumikia Watanzania. Ndiyo maana leo tumewaomba kamati ya amani ya wilaya, mkoa, tutakuwa na maombi maalum, dua maalum ya kumwombea, na tuna sababu za kufanya hivyo za kitaalamu, sio za zile za kuupiga mwingi, za kitaalamu, kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa kwa mji wetu wa Kibaha.
Halmashauri ya Mji Kibaha Ina jumla ya makao 9 yenye jumla ya watoto 601. Kati yao wa kiume ni 322 na wa kike ni 279. Makao yote 9 yamesajiliwa na kupata leseni ya uendeshaji kwa mujibu wa sheria na miongozo. Makao yetu yana jumla ya wafanyakazi 107, wa kiume 49 na wafanyakazi wa kike ni 59. Halmashauri ya Mji Kibaha imeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuratibu na kusimamia ulinzi na usalama wa watoto.
Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi sina mengi, lakini kitu ambacho niweze kusema, umefanya jambo ambayo tangu niingie kwenye siasa haijawahi kufanywa na mkurugenzi yoyote katika mkoa wa Pwani. Sijawahi kuona tukio ya leo ambayo imefanyika, sijawahi kuona na miaka zaidi ya 20 kwenye siasa, lakini sijawahi kuiona. Na mimi niendelee kukuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana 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 kwa kitendo ulichokifanya leo, na haya maombi ambayo vijana wetu wameomba hapa leo na mashehe wetu, kwa kweli nafikiri Mama Samia amesikia, atakufikiria.
Lilian Mbise, mimi ni mmiliki wa makao ya Shalom. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufanyia jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo la historia katika maisha yangu. Sijawahi kuona tangu nimeanza huduma, lakini nimemuona Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nashukuru meza kuu, nashukuru halmashauri kwa jumla, kamati yote iliyohusika na mambo haya. Tunawakaribisha Shalom, tunawapenda sana. Shalom unaweza kuja kama familia, unaweza kuja kama taasisi, unaweza kuja kama birthday, unaweza kuja kama chochote ili kutufurahisha sisi watu yatima na mazingira magumu. Mungu awabariki sana sana.
Jugeni kutoka Weepers. Napenda kushukuru kwa sadaka hii kwa ujumla na kwa hafla hii. Wenzetu wa Madina hawana eneo kwa sasa hivi, eneo lilokuwepo lina changamoto. Kwa naomba hata japokuwa natoa shukrani, lakini naomba niwaombee wenzangu kutokana na hii changamoto, mkurugenzi, wapate eneo. Sisi tuna sehemu tunashukuru, lakini wenzetu pia wana changamoto ya vyakula na vitu vingine. Lakini naomba nishukuru kwa yote. Asanteni sana.